Suti na miaka 67, nimezaliwa mwaka 1958 mpaka leo. Kupitia kwake na hiyo duka la nguo nimepata nguo suti nzuri sana, nimependeza, niko mjini. Amenikataza pombe, nimeacha.
Kwanza Faza, una miaka mingapi?
Miaka 67, nimezaliwa mwaka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1958.
67. Lakini zaidi ya miaka 50 kwenye maisha yako hujawahi kuvaa suti.
Sijawahi kuvaa suti yake ya Mungu. Baba Jaiva, mimi Jaiva nimependa sana muziki yake, midundo yake na sauti yake. Nikawa namshabikia kwamba bwana Jaiva muziki yake ni mizuri, maneno yake ni mazuri na sauti yake. Akawa anasema kuna mtu mwenye sauti kama yangu. Nikatoa we Jaiva, ikawa kama yeye. Nikaenda kwake akafurahi, baba yangu niwekee baraka, muziki yake mzuri kweli. Hata hivi sasa hivi namshabikia ni baba yake Jaiva, na yeye kakubali mwekea baraka, muziki yake mzuri ya kiasili. Yes. Harmonize imepiga muziki wake mzuri, nimecheza na mwanangu hapa, nilivyomtumia akafurahi, akarusha ndani ya muziki wake. Nimo Jaiva mwenyewe karusha, nimo. Kwa hiyo mimi napenda sana muziki. Muziki wengine wanasema ni haramu, akiwa wanakuambia Dr. Rimi anakuambia kwa nini unanunua kaseti? Ehe, kama muziki ni haramu. Muziki sio haramu, labda ukileta mambo ya haramu, kitu chochote ukikuweka kwenye nafasi sio yake unakuwa uchafu. Muziki kama unacheza vizuri au unaimba maneno ya asili, maneno ya nidhamu, maneno ya adabu, unasikia muziki huo ni mzuri. Labda ukifanya maneno ya balaa, maneno ya umalaya, maneno ya nini, hiyo ndio inakuwa uharamu wake. Wanakuambia mpira ni haramu kama wanagombana, wanapigana, wanaumizana, lakini wakicheza kwa utamu ni vizuri. Alafu tunakuja hapo mwanzo ilikuwepo neno, na hilo neno linaitwa Mungu. Hilo neno ni neno gani? Wanashindwa kufumbua. Sasa baada ya ugunduzi wangu na kusoma sana, kukaa na wazee na maneno ya hekima, nikaelewa. Wakaniambia maana ya mwanzo, neno la mwanzo likuwepo neno na neno lilikuwa Mungu. Nikalielewa likoje, nikaligundua. Mwanzo ilikuwepo neno na neno lililotangulia mwanzo ni A, ambayo A, E, I, O, U ndio mwanzo wa elimu. A, elimu. E, A, adabu. E, elimu. I, ibada. O, ongoza. U, utii. Kwa hiyo neno lililotangulia ni A. Kwa hiyo adabu inawezekana ikawa Mungu. Mtu kama hana adabu, hana elimu, hana ibada, hana ongoza, hana utii, bora umtoroke.
Hafai.
Afai huyo.
Hiyo yenyewe hiyo Faza. Hebu nianze, kuna A.
Hapo mwanzo ilikuwepo neno, neno ilikuwa Mungu. Maana yake mwanzo wa elimu tokea Musa. A, adabu. E, elimu. I, ibada. O, ongoza. U, utii. A, E, I, O ndio mwanzo. A, E, I, O, U ndio mwanzo wa elimu.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Kama ni mtu ambaye unapita sana kwenye social media, anazungumzia Instagram, Facebook, TikTok, sura ambayo unaiona kwenye kamera ya Carrymastory itakuwa sio ngeni, lazima kuna vitu unakutana navyo ambavyo hii sura unapata kumbukumbu nayo unapoiona kwenye kamera ya Carrymastory. Faza yetu wa kuitwa Baba Jaiva, tumepita bwana kwenye kamera ya Carrymastory kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kufahamu kile ambacho mnakiona kupitia mitandao ya kijamii kinaanzia wapi na kiko vipi. Kuna mengi sana ambayo na imani utaenjoy kuyasikia kutoka kwake bwana Faza.
Yes sir. Yes sir. Karibuni sana, karibuni sana.
Kama kawaida
Mimi jina langu naitwa Bahati Mtamu Baba Jaiva. Yes sir, yes.
Mtamu Baba Jaiva.
Bahati Mtamu Baba Jaiva.
Bwana, huwa naona Instagram huwa una support sana kazi za wasanii, yani nyimbo zile clip una rekodi unafanyaje. Mbali na Jaiva, wapo wasanii ambao wameona labda ukicheza nyimbo yake afa akakucheki bwana, Faza.
Kwa mfano Harmonize imepiga muziki wake mzuri, nimecheza na mwanangu hapa, nilivyomtumia akafurahi, akarusha ndani ya muziki wake. Nimo Jaiva mwenyewe karusha, nimo. Kwa hiyo mimi napenda sana muziki. Muziki wengine wanasema ni haramu, akiwa wanakuambia Dr. Rimi anakuambia kwa nini unanunua kaseti? Ehe, kama muziki ni haramu. Muziki sio haramu, labda ukileta mambo ya haramu, kitu chochote ukikuweka kwenye nafasi sio yake unakuwa uchafu. Muziki kama unacheza vizuri au unaimba maneno ya asili, maneno ya nidhamu, maneno ya adabu, unasikia muziki huo ni mzuri. Labda ukifanya maneno ya balaa, maneno ya umalaya, maneno ya nini, hiyo ndio inakuwa uharamu wake.
Wanakuambia mpira ni haramu kama wanagombana, wanapigana, wanaumizana, lakini wakicheza kwa utamu ni vizuri. Alafu tunakuja hapo mwanzo ilikuwepo neno, na hilo neno linaitwa Mungu. Hilo neno ni neno gani? Wanashindwa kufumbua. Sasa baada ya ugunduzi wangu na kusoma sana, kukaa na wazee na maneno ya hekima, nikaelewa. Wakaniambia maana ya mwanzo, neno la mwanzo likuwepo neno na neno lilikuwa Mungu. Nikalielewa likoje, nikaligundua. Mwanzo ilikuwepo neno na neno lililotangulia mwanzo ni A, ambayo A, E, I, O, U ndio mwanzo wa elimu. A, elimu. E, A, adabu. E, elimu. I, ibada. O, ongoza. U, utii. Kwa hiyo neno lililotangulia ni A. Kwa hiyo adabu inawezekana ikawa Mungu. Mtu kama hana adabu, hana elimu, hana ibada, hana ongoza, hana utii, bora umtoroke.
Hafai.
Afai huyo.
Hiyo yenyewe hiyo Faza. Hebu nianze, kuna A.
Hapo mwanzo ilikuwepo neno, neno ilikuwa Mungu. Maana yake mwanzo wa elimu tokea Musa. A, adabu. E, elimu. I, ibada. O, ongoza. U, utii. A, E, I, O ndio mwanzo. A, E, I, O, U ndio mwanzo wa elimu. Kwa hiyo tunagundua kwamba A ndio neno lililotangulia ambayo ni adabu, ikafuata elimu, ikafuata ibada, ikafuata ongoza, ikafuata utii. Hivyo vitu mtu akiwa navyo, busara nzuri, utapata hekima, utaishi vizuri na mambo mengine yataendea hapo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Awe.
Yes, awe Jaiva.
Bwana Faza, mimi nataka nifahamu ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwako kijana wako kukuambia kwa bwana mzee njoo mjini bwana, kuna mambo tuyafanya afu ukaacha yale mambo?
Na ilikuwa nyumbani, alirudi nyumbani. Kwanza mama yake alikujaga huku kutembea, akawa amenunua gari la kwanza, akaja nyumbani, akamrudisha nyumbani, akanikuta kule. Sasa wakati tuko nje pale tunaongea ongea, akasema baba njoo tutoe somo hapa. Tukaenda naye pale tukatoa somo, tukafanyaje. Sasa akarudi yeye peke yake, mimi nikabaki na mama yao huko nyumbani. Sasa alipokuja huko akashuti lile maneno yale niliyomwambia, akasema sasa baba, haya maneno yako yamekuwa mazuri mpaka yamekimbia vizuri, yametembea inavyotakiwa. Sasa njoo, inaweza kuwa mambo baba wewe nani unailaza huko, njoo huko. Nikamwambia ah, baba aliniambia bwana, ndege wafuati mti, nani mti haufuati ndege, ndege wanafuata mti. Mwe mnanikutaga hapa kama msaada, sichukua ile mniletewa. Akasema ah, baba twende, njoo. Akanitumia nauli nikaja hapa, ndio tukaanza kutangaza elimu zetu. Namshukuru mwanangu Abduli Abdalla Muzo Furniture kwa busara aliyokuwa nayo na adabu na upendo alionao. Penye upendo Mungu yupo, na ndio maana nimefika mpaka hapa. Yes.
Kwenye video zako naona unawasupport sana vijana wanaofanya muziki wa Bongo Flava. Watu wengi wa umri wako ambao wapo kwenye umri wako, ni kuna maisha wameishi, wanaamini muziki wa sasa hivi wa vijana ni muziki ambao kama unapotosha tu hivi na haupo kabisa kwenye kimaadili yani.
Inategemea kuandama kwa mwezi, sio kwamba huo muziki wa Bongo Flava unaweza ukafaa tu, hata muziki yenyewe tu ya kiasili wanaweza kuchanganya. Kwa mfano kama Kambaga alivyobuni Kiswahili, TZ nzima tukaongea Kiswahili, unaweza kufanya mambo tu, muziki tu ambayo ina ukibantu fulani, ina utulivu, ina utanzania, ila inavyowahusia mara nyingi kama marehemu Magufuli, rais wetu aliyeondoka, Mungu alimchukua, alisema wazazi waambieni watoto wenu, sikukuu ya wazazi ile siku moja Dodoma, anasema waambieni watoto wenu wafanye malezi mazuri, waambie watoto wao wavae vizuri wa kike, kwani wakivaa vizuri nguo ndefu vile vile mziki hauwezi kuwa mtamu. Mbona wanaume wanapiga mziki wamevaa miziki inapendeza, wavae nguo nzuri, awakemee watu au iwe sheria, wasicheze mziki wamevua. Tuwe na maasili asili yetu ya Kitanzania ya adabu, ya utii, ndio tutaheshimiwa. Sio wanavua wanaiga mambo ya kizungu, wanavua matako nje, nini mara chupiana mara vipi. Sasa hii inaonekana ni uchafu, nchi yetu inachafuka. Mungu atachukia, atatunyima baraka jamani. Naomba ujumbe ufike kwa mama.
Sawa baba.
Yes.
Yeah. Tokea kuja kwako Dar, nataka nifahamu aina ya maisha ambayo unaona kwa vijana, hususan vijana, tukiacha watu wale ambao ni watu wazima, ambazo kama ni tabia ambazo zinakukera sana ni vitu.
Ni kwamba tatizo moja ni hiyo hiyo adabu. Adabu anayo kidogo. Alafu hizi mambo ya sinema Yamewaharibu kidogo, wanataka kujifanya wazungu wakati wao sisi ni Waafrika. Sasa wanataka kujipambanisha, sisi tuwe na tabia zetu za kiasili za Kitanzania. Mfano, tutangulie tuwe mbele kwa adabu, kwa umakini, kwa utaratibu, kwa utulivu kama ilivyokuwa zamani. Wasipoteze maadili yetu, wawe na adabu, elimu, ibada, muombe Mungu, utii, wawe viongozi kwa watu wengine duniani, tuwe viongozi.
Unaweza akasema sasa huyu Faza anaijua tu awe ya Jaiva. Hizi nyimbo zake kweli kuna nyimbo ambayo ndo unaielewa kweli, yani ambayo kama unasema kweli hii alipiga sana.
Kidogo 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 kidogo, mtoto kailia wembe mpe, mtoto kailia wembe mpe, kautaka kautaka, ehe, hizo.
Baba Faza, kwa hiyo wewe umelizika kabisa sasa hivi na kukaa mjini hapa na huna mpango wa kurudi kijijini?
Hapana, mkataa kwao ni mtumwa. Hata hivi nitaka kurudi mwezi wa 6 huu. Mwanangu akasema ngoja kwanza. Nikamwambia ndiyo, kurudi nyuma ni lazima kwa lolote. Nikageuza kwanza, nafikiria nyuma, nyumbani pananiuma, lakini nyumbani hakuna maokoto ndugu yangu. Sasa maokoto yako huku, lakini kurudi nyuma ni lazima kwa lolote, na mkataa kwao ni mtumwa. Yes.
Lakini kumbe tunazingatia okoto.
Nazingatia okoto kwanza, alafu baadaye nakuja kuja ndio naondoka ondoka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.